Yeah, bwana mambo vipi mtazamaji wa Drama TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa si mwingine bali ni KAJALA Masanja. Bwana KAJALA amefanya issue ambayo inaonekana kabisa kwamba kwa namna moja au nyingine imeleta mzozo huko mitandaoni. Kwanza kabisa jana bwana, kuna video ambazo zilisambaa zikimuonyesha KAJALA akiwa anatoka airport. Kama unakumbuka vizuri, mara tu baada ya HARMONIZE kugombana na KAJALA, KAJALA alitimua akaenda South Africa. Na baada ya kufika South Africa kule, ndio wakati huo huko kila kitu kikiwa kinaendelea, at that time ni kwamba KAJALA alikuwa yuko South. Sasa baada ya KAJALA kutoka South, baada ya hizi issue kuendelea endelea, mwisho siku KAJALA sasa ameshatoka South na amesharudi Tanzania. Hiyo ni jana. Majira ya jana jioni ndio muda ambao KAJALA bwana ametua Bongo na sasa hivi yuko Tanzania. Na siku ile ile ya jana tukaona jioni HARMONIZE naye alikuwa ameonekana akiwa yuko katika range, ambapo watu wakawa wameshaanza kuelewa kwamba bwana, kumbe range za HARMONIZE zile ambazo alimnunulia KAJALA amezichukua. Sasa baada ya kufanya hivyo bwana, ni kwamba KAJALA bwana sasa hivi watu wakawa wameshaelewa kwamba KAJALA amepokonywa Range Rover na mtu mzima Konde Boy, na Range imesharudi bwana. Lakini pia vile vile kitu baada ya hicho kitu kutokea, KAJALA mwenyewe pia aliposti picha katika Insta story yake kama vile ya kushangaa, maana alishangaa sana kuona kwamba HARMONIZE amempokonya zile Range Rover kipindi yeye bado hajatua. Sasa alivyotua tu ni kwamba watu wakawa wameshaanza kuspeculate au kuzungumzia ili swala kiundani zaidi kwamba HARMONIZE bwana ameamua ampokonye KAJALA zile Range ambazo alimnunulia. Na kitu cha kushangaza zaidi ni kwamba katika kadi kulikuwa kuna jina ambalo ni la KAJALA yeye mwenyewe. Sasa imekuwaje amepokonywa wakati zile gari zilikuwa zina umiliki wake? Watu walikuwa wanajiuliza hilo pia kwamba HARMONIZE amefanya kitu gani mpaka imewezekana kwa yeye kuchukua zile gari, wakati ukizingatia kwamba pale katika kadi tuliona jina la KAJALA Masanja. Lakini ukiachana hivyo pia vile vile ni kwamba KAJALA bwana ame clap back. KAJALA amefanya kitu kama vile kurudisha majibu. Na tunakumbuka kwamba HARMONIZE alimnunulia KAJALA range mbili, kulikuwa kuna range nyeupe na pia vile vile kulikuwa kuna range nyeusi. Sasa unaambiwa kwamba ile range nyeusi bado ipo kwa KAJALA, na KAJALA ili kuonyesha tu kwamba ile range nyeusi bado iko kwake na imeandikwa kabisa jina la KAJALA, ni kwamba ameposti video katika Insta story akiwa anaosha gari, na gari ina plate namba yake, na pia vile vile na Paula naye pia alikuwepo pale. Kwa hiyo ina maana kwamba KAJALA bwana ile range bado anayo. Yeah. So KAJALA bwana alikuwa yuko nyumbani kwake anacheza na mbwa, wapo na ile range na vitu vingine kama hivyo, lakini ndo tukawa tumeshaelewa kwamba kumbe range moja bado ipo kwa KAJALA. Lakini haikuishia hapo, KAJALA pia akamrekodi pia mwanae katika Insta story, na mwanae Paula naye alichokifanya bwana ni kitu cha dharau sana, amefyonza tu. Bwana Paula amefyonza, ambapo wabongo wamezungumza kwamba bwana hii moja kwa moja ili fyonzo linaenda kwa HARMONIZE. Hebu sikiliza hapa Paula jinsi alivyofyonza.
Nasikia mmenyang'anywa renji. Nasikia mmenyang'anywa renji.
Hicho ndo kitu ambacho Paula amekisema kwamba kuna mtu alikuwa anamrekodi afu anauliza kwamba nasikia mmenyang'anywa renji, ambapo Paula yeye akafyonza tu afu akapotea. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen bwana. Huku kumekuwa na mzozo, kumekuwa na mjadala mzito, mambo yamekuwa ni mengi, maana kuna posti nyingi sana zilikuwa zimesambaa siku ya jana ambapo zilikuwa zinamuonyesha HARMONIZE akiwa anavimba katika range ile moja ambayo ni range mojawapo ambayo KAJALA alikuwa anamiliki. So hicho ndo kitu ambacho kimetokea mpaka hivi sasa, na huko katika comment bwana watu wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hii issue. Kwa mfano kuna mtu hapa amepost hapo akaandika kwamba range tunayo, mnaosema kwamba KAJALA kapokonywa gari zote mnapotosha umma, habari zenu ni kwamba range ipo kwa KAJALA moja bado. Na hii range ambayo ipo kwa KAJALA ni range kubwa nyeusi ile, yani ile ndonga ipo kwa KAJALA bwana, lakini kile kirenji kidogo, kile kirenji baby kidogo dogo kile cheupe, nadhani ndo kile ambacho alikuwa anavimba nacho mtu mzima HARMONIZE siku ya jana, ambapo ndo habari mpaka zikaanza kusambaa kwamba HARMONIZE bwana amemnyang'anya range zile KAJALA. So mjadala umekuwa ni mzito na watu wamekuja kuweka maoni yao hapa. Kwa mfano nataka nikusomea hapa baadhi ya comment ambazo zimejitokeza zaidi. Kuna mtu hapa anaitwa Pendo Mali anasema bwana, mimi nahisi hata kuachana hawajaachana hawa mbwa wanatuchosha tu sie wa Mbeya. Okay, kuna mtu mwingine anasema bwana nani na nia yake tuione tu hiyo renji. Huyo anaitwa Kibu Dollars ameandika hivyo, amesema kwamba KAJALA amerekodi hiyo video makusudi tu, anajifanya kama anacheza na mbwa na nini nyumbani kwake, ili mradi tu tuione renji iko pale pembeni imepaki kwamba hajapokonywa. Vadina Vava anasema kwamba bwana, ama kama ni kiki ya nyimbo ya Makonde, basi hii kiki watakuwa wametisha sana, kwa sababu watu wengi sana wameshaamini kwamba wametibuana. Kwa mtu mwingine anasema bwana, huyu demu anataka kuna kitu anakitaka kwa Harmonize, sio bure. Okay, kuna mtu hapa anaitwa Remy Alfred anasema kwamba KAJALA 1 and 2 tena zote ni range, naona imebaki moja kwa KAJALA. Okay, Charity DJ Juma anasema kwamba bwana, hawajaachana hawa watu, mtakuja kuniambia baadaye. Jonas Anthony 2009 anasema kwamba kiukweli amezoea vya kunyonga, atakufa vibaya huyu. Martin Nurse 42 1 anasema kwamba bwana, kama nilivyosema kwamba Harmonize labda ndo awe hamtaki kabisa KAJALA, lakini Harmonize akimtaka KAJALA hata kesho wanarudiana. Harmonize hashindwi na jambo. Havizii hii okay, amesema hivyo. Okay, kuna mtu mwingine hapa amekuja amecomment na yeye pia amesema, huyu hapa anaitwa Monica Cake anasema kwamba bwana KAJALA anaonyesha kuwa njaa ndiyo iliyomrudisha kwa Harmonize. Uzuri ni kwamba Harmonize atakuachia tu hiyo range cause anajua kuwa una tamaa. Mambo hayo. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini sio hivyo tu kuhusiana na ile issue ya ile video ya Paula ambayo inamuonyesha akiwa anafyonza baada ya kuulizwa kwamba nasikia mmenyang'anywa range afa akafyonza. Kuna mtu hapa amekuja ameweka maoni yake katika comment section. Comment ni nyingi sana, watu wengi sana kiukweli wamecheka, lakini kuna mtu hapa amesema bwana, hiki kitoto ni kinafiki, ameandika hivyo. Lakini pia vile vile kuhusiana na issue ya KAJALA kurudi ghafla Tanzania, ambapo Juma Lokole ndo mtu wa kwanza kabisa kuposti hii, akaandika kwamba bwana, familia yangu ipo njiani inarejea Bongo na tutapokewa na range yetu. Baba Levo akaja akacomment hapa akasema kwamba kiukweli naomba niombe radhi mapema, sihitaji heka heka. Okay, kuna mtu mwingine amesema kwamba range hiyo iko wapi? Huyu range ameshapokonywa. Kuna mtu hapa anaitwa Faraja New anasema kwamba mbona wanatembea utasema wanakimbizwa. Kuna mtu hapa anasema na Kokoe, Mungu anakuona. Huyu anaitwa Davina. Kuna bidada hapa anaitwa Majuma MJ anasema kwamba kiukweli nacheka tu hizi comment za watu ninazozisoma kuhusiana na hao watu ambao wanatembea airport mbio mbio. Okay, so Baba Levo amekuja hapa ameomba radhi. Nadhani umeona kabisa kwamba Baba Levo bwana amekuja hapa na ameomba radhi. Na sababu ya Baba Levo kuomba radhi ni kwamba kipindi KAJALA alivyoachana tu pale na Harmonize, moja kwa moja Baba Levo alimpongeza Harmonize kwamba amefanya vizuri, hawa ni matapeli na wezi. Sasa KAJALA akamtukana sana kwa sababu hakupendezwa na yale maneno ambayo Baba Levo ameyasema, na baada ya hapo sasa ni kwamba KAJALA akamfuata mpaka DM Baba Levo. Sasa Baba Levo ana wasiwasi kwamba KAJALA anaweza akamchukulia hatua za kisheria au akamfanya chochote kile, so ndio maana akasema kwamba sitaki eka eka, naomba niombe radhi. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Sasa ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, na wewe pia unalizungumziaje hili sakata? Unahisi kwamba range moja imechukuliwa na Harmonize, nyingine imebaki, au zote zitachukuliwa au vipi? Unahisi kweli wameachana au wanatufanyia kiki kwa ajili ya kufanya jambo? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.